Kuna vitu ambavyo kama unataka kuviongea, ingempasa mtu kabla hajaviongea awaze ndani ya moyo wake kwamba hichi ninachotaka kuongea kina maana gani. Let's say kwa mfano, unapotaka kuzungumzia dini na madhehebu, kisha ukataka kumuingiza Yesu na Ukristo katika dini na madhehebu, kwa sababu Yesu hahusiani na dini yoyote, Ukristo hauhusiani na dini yoyote, wala wenyewe sio dini. Ukristo ni mfumo wa maisha ya mtu ambaye Kristo anaishi ndani yake na amechagua kumwamini. Kwa hiyo huyu mtu anaweza kuwa ndani ya dhehebu lolote, anaweza akawa ndani ya dini yoyote, lakini amechagua moyoni mwake kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwake. Na unaona sasa hilo jambo ni jambo binafsi, haliwezi kuwa jambo la general kwamba kila mtu ingempasa kujua kwamba huyu ameamua sasa anamwamini Yesu. No, ni jambo la mtu binafsi. Unaposema kwa habari ya wokovu, wokovu ni jambo la mtu binafsi. Dini ni taasisi ambazo wanadamu wameanzisha kujikusanya pamoja ili waweze kuzungumza yanayohusu Mungu. Hiyo ndiyo dini. Ndiyo maana ni taasisi ambazo wameanzisha mtu ama watu. Ndiyo maana zina katiba, sawa. Ni vyama vya kijamii vinaitwa. Kwa hapa kwetu ni dini zote ni vyama vya kijamii, na kwa mfano ukienda Wizara ya Mambo ya Ndani utaona kuna mtu anaitwa msajili wa vyama, kuna mtu anaitwa msajili wa vyama na vya siasa, kuna mtu anaitwa msajili wa vyama vya kijamii, ambaye vyama vya kijamii na dini zipo huko, yaani vikoba, una vyama vya kukopa na vyama vya kuzika na kufa na kuzikana, vyama vya kijamii vyote vipo huko, vimejumuishwa na dini. Taasisi za dini ni taasisi za kijamii ambayo inajiweka katika mlengo wa Mungu. Mungu gani huyo aliyeamua wao? Kwa sababu hata taasisi ya vyama vya waganga wa asili kama zimesajiliwa kule, inamaanisha na zenyewe ni vyama vya kijamii. Kwa hiyo wote wako katika kundi moja. Sasa Yesu huwezi ukamweka wa kundi fulani. Yesu ni wa kila mmoja ambaye yeye mwenyewe moyoni mwake atamuhitaji. Yesu ni wa kila mmoja ambaye moyoni mwake atamhitaji. Sasa usitegemee tu kumuona mtu kanisani ndio ukajua huyu anamwamini Yesu, kwa sababu anaweza akawa hayupo kanisani na anamwamini Yesu. Of course ni vizuri kukutana kanisani kwa sababu mkajuana ni watu wa jamii moja, lakini bahati mbaya leo kanisani kuna wezi. Bahati mbaya leo makanisani kuna wachawi, kuna wauaji makanisani, kuna watu wanalawiti makanisani, kuna watu wanabaka makanisani. Sasa kama kanisa linakusanya Wakristo, wale watu wanatokea wapi? Sasa mimi siko hapa kana kwamba nataka kupinga makanisa, nataka kupinga misikiti. Hapana, ninachotaka kukionesha hapa ni kwamba tusifike wakati tukaona tulio makanisani au misikitini ndiyo tuko sahihi sana, kwamba walio nje hakuna watu sahihi. Hapana. Hii ilimpa tabu Eliya, akamwambia Mungu niue sababu nimebaki mimi mwenyewe. Mungu akamwambia wako watu ambao nimejisazia wengi ambao hawajawahi kupiga goti hata kwa Baali. Kwa hiyo kuna watu wako wema, wewe hujawajua tu. Hawako misikitini wala hawako makanisani, lakini wapo. Nazungumzia habari za Yesu. Yesu ni wa mtu Binafsi. Biblia inasema jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu, sio kila watu, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Yohana hiyo moja sura ya hiyo ya kwanza mstari ule wa 11 anasema alikuja kwa walio wake wakamkataa. Wa 12 unasema wote waliompokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo wokovu sio lazima. Wote wanaoamua kumpokea Yesu hao wanapata uwezo, sio wa kuwa wanadini, kuwa watoto wa Mungu. Haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni Mbudha, haijalishi ni nani, akiamua kumpokea Yesu anapewa uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu. Ndio maana unaona mimi nilikuwa Muislamu na dini yangu ya Kiislamu, mara nilipoamua kumpokea Yesu nikapata uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na mimi nilichungulia hiyo fursa kwamba kumbe ukimpokea Yesu unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kumbe nahitaji kuwa mtoto wa Mungu. Oh, nikampokea Yesu Kristo. Badala ya kumpokea Yesu nikafanyika kuwa mtoto wa Mungu, nafanana na Mungu. Kwa hiyo napambana kuishi kama Mungu, sawa sawa, kama Mungu anavyotaka ndivyo ambavyo napambana niishi, kwa sababu ni mtoto wake. Kila mtoto kila mzazi angetamani mtoto wake aishi katika mazingira ambayo yeye anayataka, na mimi najitahidi kupambana kwa neema ya huyo Mungu baba yangu niishi katika mipangilio yake. Sasa ukiniweka kwenye mipangilio ya taasisi za dini utakuwa unanikosea sana, ikiwa hiyo mipangilio itaenda inakinzana na baba yangu ambaye ni Mungu. Ikikinzana na mimi nitakinzana nayo. Nakuwa kwenye dini na madhehebu na taasisi hizo, lakini ikitokea hizo taasisi zimeenda mahali zimepinda zikakinzana na kuiacha njia ya Kristo Yesu, inamaanisha mimi nitanyooka, kwa hiyo hizo dini zitaniacha, kwa hiyo tutaachana. Kwa hiyo kila mmoja akae katika pendo la Mungu. Hiyo ndicho ambacho nataka watu wote wajue. Tusikae tukabaguana, tukapigana, tukauana kwa sababu ya dini na madhehebu. Hizo ni taasisi za kijamii, ni vyama vya kijamii ambavyo vipo, lakini Mungu anajitegemea kama Mungu. Yesu ulikuwa ni mpango wa Mungu kuwatafuta wanadamu wenye dhambi ili awaokoe wasipotee. Haukuwa mpango wa watu, sababu watu walishapotea. Hizi dini ni mipango ya watu, wanabuni vitu vyao ili kumfikia Mungu. Sasa wengine wanabuni according to maslahi yao kwanza. Ndio unasikia dini zinagombana, wanagombea mali, wanagombea fedha, wanagombea mashamba, dini na taasisi. Lakini watu wenye Yesu waliojaa upendo, huwezi ukakuta wanagombana kumgombea Yesu. No, kwa sababu ndani yao kuna Mungu ambaye ana kila kitu. Anaamini ukinitoa hapa Mungu atafanya tena kingine, kwa sababu nilichofanya sio mimi. Lakini taasisi zinatokea, wanagombana, yule kainuka kakua, wamepigana, tunasikia kila siku huyu kamwachisha huyu. Misingi ya taasisi za kidini yaweza ikakinzana na Mungu na kufanya watu wanaofuata hizo dini wakamkosea Mungu. Lakini misingi ya Yesu Kristo haiwezi kukinzana na Mungu. Kwa hiyo watu wote watakaa katika upendo wa Mungu, kwa sababu misingi ya Yesu Kristo na misingi ya Mungu mwenyewe ni misingi iliyojengwa katika upendo. Katika hali ya upendo hautaona rushwa, hautaona dhuluma, hautaona watu kuuana, hautaona watu kurogana, utaona watu wakiishi katika upendo wa Mungu. Mimi ni chombo, jifunzeni kwangu.